Vipi, pamoja na kwamba upo Jakarta, lakini naamini unafahamu kinachoendelea klabuni pale. Usajili vipi?
Nafahamu kila kitu kaka.
Mnaendeleaje?
Usajili unakwenda vizuri, tena vizuri sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, na tunampongeza rais wa klabu ya Simba pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa maana Mohamed Dewji na Murtaza Mangungu, wamesimama imara kweli kweli kwenye dirisha hili dogo, kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Mpaka nazungumza nawe hivi sasa, wachezaji wote wa ndani ambao walipendekezwa na mwalimu Fadlu Davids wote tayari tumeshamalizana nao, wanasubiri muda wa utambulisho tu, na wale wachezaji wa kigeni, wachezaji wa nje, na wenyewe tupo kwenye hatua nzuri ya kumalizana nao kuja kujiunga na Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye eneo hili la usajili, Juma Ayo, ni kuhakikishie na niwathibitishie wana Simba ya kwamba tuko vizuri kweli kweli.
Wachezaji wa ndani mwalimu alihitaji wangapi?
Kama wanne hivi kutoka vilabu mbalimbali vya ligi kuu ya Tanzania, na wote tayari tumeshamalizana nao.
Na wa nje alikuwa anahitaji wangapi?
Wa nje sina idadi kamili, lakini katika wale ambao mwalimu aliwapendekeza naweza nikakutajia maeneo pengine.
Ndio.
Mwalimu alihitaji kiungo wa shoka mkabaji kwa ajili ya kuja kuziba nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma, kiungo ambaye ana uwezo wa kukaba na ana uwezo wa kutembea na mali kwenda kushambulia. Unajua mfumo wa mwalimu Fadlu Davids anataka kiungo wa chini pia awe na uwezo wa kutembea na mali kwenda kuongezeka juu tunapofanya mashambulizi. Wapo wataalamu hapo wa kiufundi kabisa wanaweza kukuelezea hiyo staili inaitwaje. Lakini vile vile mwalimu alihitaji mshambuliaji mwingine mwenye power kweli kweli kuja kuongeza nguvu kati ya Steven Desse Mukwala pamoja na Leonel Ateba, mshambuliaji ambaye atakuwa ni katili, ni kila nafasi moja goli moja. Ndio tuko sokoni kutafuta saini ya mshambuliaji wa aina hiyo. Lakini mwalimu vile vile alihitaji tupate beki wa kati kati kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye eneo hilo la ulinzi. Na mwalimu vile vile akapendekeza tupate beki wa kushoto. Tayari ameshaondoka Nouma Valente, kwa hiyo tunahitaji beki mwingine wa kushoto kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu hapo. Kwa hiyo hayo tu ni baadhi ya maeneo ambayo mwalimu amehitaji ongezeko la wachezaji wengine wapya.